Good? What's cooking? What's popping? What's popping is this is Bobo Actress Show. Na leo it's yet another day of the week. We get to meet with you guys and interact with you and hang out with you and vibe with you and share with you and do everything with you because this is the home of good vibes and inshallah. Oh my God, guys, where are you watching us from? Where are you right now? Are you taking your tea? Are you taking your lunch? Are you taking your supper? Let me know on the comment section. And of course, if you are a returning subscriber, welcome so much to Bobo Actress Show. And if you have not subscribed, what are you waiting for? Subscribe, because here is the home of everything good and vibe. I'll be your host for today, Milka Wamboi, aka Bobo Actress. And remember, we are ready to share with you the entertainment news that made to the headlines through that week. I'll be your host.
What's up, guys? You can call me Masha or you can call me Masha Wavayo. Yeah, it's been a very great week. Tuko hapa tena ni nini?
Hey, it's very bad.
Ni nini? Tuko hapa. Thank you for returning. Newcomers tunawa welcome kwa hii shule yetu ya Mshene. Karibuni sana sana sana. Nini unashanga?
Guys, watu wame wana Masha Wavayo.
Nimenona. Guys, hata kupanda stairs siku hizi. Guy,
He who finds a wife finds a good thing.
kuna siku Nimejidanganya nikajog.
It is very bad.
Nafaa kuenda gym.
It is very gym.
Na nalipa gym.
Guys, mapenzi kilio.
Nalipa gym this month.
Ama sio kilio.
Nalipa gym this month.
Unalipa gym, mapenzi imekufanya imefika mahali you need to go to the gym. That is healthy love.
Hadi kuna nguo zinaniacha.
Do you know-
Sasa inabidi azichukue avae.
Anavaa. Do you know ukikuwa in a healthy love, that's how you know by going to the gym. That's how you know you're in a healthy love kwa sababu sasa umenona, you are healthy, uko na mahanja, uko na mavitu, so unasikia unataka kwenda gym. But ukikondeana, unakondeana kwa relationship, it means you're in a toxic relationship.
Tumeamka asubuhi tumekasirikiana. Mtu ameangalia huko, ameangalia huko, lakini bado unapikiwa. Unakasirika kama umeshiba. Ni mbaya, ni mbaya na ni mzuri.
Walai, it is that serious? Ni mzuri, ni mbaya guys. Hebu tuambie wewe mahali huko, wewe unajiita wanani? Basi wewe wanani?
Wanani?
Tuambie wanani.
Wanani?
Mimi si wa mtu kwa sasa, nateseka na mi ni wa siko, mi ni wa government. But anyway, hebu tuambie hapo wewe mapenzi yako unapenda ukiwa wapi?
Alafu mtu anaingia kwangu anabeba TV.
Nani amebeba TV?
Hey, nimebebewa TV.
Kulikuwa kubaya hivyo. Hiyo wiki hiyo, tuambie. Nani guys, nani amebebea Masha TV? Nani Nani?
Amebebea yani, Si ungeenda na remote.
Nani?
Amebeba TV na April Fools. Thank you. Ya kuhaki.
Masha, grow up.
Alikuwa anataka TV, mimi unibebe.
Mimi nadhani ni ex. Amekuja huko ameona unapikiwa mahamri manini, amekasirika, ameona kuja bebe TV.
Nimempata.
Guys, avoid these people. Wenye wezi kuhelp lakini wanakufool. Avoid these people. Avoid them.
So guys, niko na iPhone.
Leo ako na good news after good news.
Niko na iPhone.
Oh my God.
Sitasema ni gani, msiniibie. Ndio hii hapa, sitawaonesha na msinifuate kwa barabara.
Do you know, talking of kuibiwa, ule mwizi alikuwa ameibia Abel alijitokeza, alishikwaje?
Abel. Sijui.
I will want to know alishikwaje. And then akasema, akaanza kusema samehewe. Wewe ungekuwa Abel unaweza msamehea?
Sasa ilishaenda.
Mtu mwenye angeniua, huyo asisamehe juu
ilishaenda. Okay, ilishaenda but naweza sema ufungiwe huko mbali.
ashikwe. Si ati juu hata anataka mlipe. Huyo ni mtu very dangerous. Ni nini?
Ile ni ina charge pale inakaa remote.
We, hebu waongelesha watu.
Ni simu, huwezi kuwa una shoot na una charge remote.
Si remote siku hizi zinachajiwa.
Na inawekwa line.
So guys, achana na huyu, sijui ni anaangalia huko.
Hiyo simu unaweza weka WhatsApp ianguke.
Yeah. As I was saying, mi kama ningekuwa Abel, huyo mtu anafaa ashikwe juu huyo mtu si mtu anafaa kukaa kwa society. Huyo ni mtu kama Abel aliponea. Next time ikikuwa ni wewe hautaponea. Usipokuwa na hiyo iPhone anataka Ungemdunga ashikwe aekwe huko ndani.
Ningekataa ungenidunga.
Usiwahi samehea mwizi.
Simu ya 120K.
Na ndio pia asizalishe wezi. Unajua atenda azae tuizi twingi huku.
Sasa yeye ana apologize. Yeye ali apologize akiiba.
Shika eh.
Tumaliza juu, acha tumwibie.
Na sasa hiyo ilikuwa life ya mtu iko at threat.
Nilikuwa nataka kutulia Abel.
Hey, hapana, Abel asijaribu kusamehe huyo mtu.
Kwanza anafaa wapatane ampige makofi mingi.
Na iko ndani na hakikisha amekuwa ndani design huyo mtu hata waitoka. Huyo mtu na inaitwa Robbery with violence ni the same.
Unajua ni death penalty ama life in prison.
Ah, iko ndani. Walai. Masha the lawyer.
Na, unajua kuna robbery na robbery with violence. Nikuje unatembea nichukue simu yako niende, hiyo ni robbery. But nikuje nikupige na nikuibie, hiyo ni robbery with hiyo inaitwa capital offense.
Capital offense. You are charged with capital offense. Ekwa ndani. And on that mood of capital offense, give us the first offense.
Tunaanza hata na maoffense. Wapi? Stevo Simple Boy announces breakup with his girlfriend Brenda months after welcoming their first child. Capital offense.
Wa.
Ni mbaya.
Wa.
Ama ni April Fools. Ngoja.
Ama ni fools. Ilikuwa before.
Eh.
Yeah, ilikuwa before. Jesus Christ. Stevo Simple Boy. What's happening?
Mimi mbona sijui mbona nakuaga skeptical. Mimi naona hii ni kiki.
Ni kiki.
Mimi hata naona huyu mtoi si wa Steve. As in mimi ukuaga tu skeptical.
Kwa nini unaona si wa Steve? Haizizalisha?
Ati tunaza si hivyo, naona ilikuwa tu kipindi.
Iko hiyo mimba sio yake? Sio watu washaifanya nini? Content wa kichum.
Haina shida.
Eh, mnachum.
Kwa mdomo? Mbona sijaiona?
Si ile wakiwa Mombasa huko. Ama mimi niliona vitu zangu, I don't know. Wanaweza fanya kiki design huyo mtoto sio wake, sio wao. Eh?
Mimi nakuaga tu skeptical.
Why?
Mimi hutaka prove.
Eh? Wakuonesha venye walifanya mechi?
Si hivyo.
Eh.
Mimi hukuwa tu skeptical tu na wasanii wa Kenya.
Ah, wasanii kwanza Steve pia anakuanga amemaster his art. Anakuanga akijua mahali atawagusa muongee. So sahi ni bado hatujui because
skeptical.
Na kama wame break up, I don't know why break up inakujanga after mtoto amekuja. Are you looking forward to having a baby ama unaogopa break up?
Eh, mi kwanza kitu siwezi taka ati ni tuzae alafu tuachane. Nakuja kuona watoto wangu kama wafungwa.
No, uko na supervised visiting hours.
Tuko na Ati Friday, Saturday, Sunday ni mimi niko na watoto na wapeleka Sunday jioni juu ya shule.
Yeah, I know.
Ah, hiyo kazi. Sasa ndio unajulizanga mbona lo miaka niko nayo sinaga mtoto kwa nini hiyo upuzi? sitaki kufanya.
Pendi drama. Yeah. So guys, na hapa kuna hizi inatusumbua so mtavumilia, sijui imeingilia wapi. Mimi hapo sina maoni, sina ya kusema. Sina maoni ya kusema.
Wanajuana wenyewe.
Wanajuana kwenye vilemba na kama wame is it true? It's so sad because they were such a beautiful family na walikuwa di wanapata deals as a family couple. Eh? Walikuwa na raha, walikuwa na vitu mingi mingi. Sasa muona mnaharibu kazi poa hivyo. Mnataka aje? Ama saa zingine it goes beyond work. Unasema acha ikae.
Ama watu waachana after kupata mtoto. Ushai realize hiyo kitu?
Yeah, na Kibe hadi anasemanga, where is it mtoto akiingia ndio mnaachana?
Ama unaanza kuona Odema anakaa funny.
Ama unaanza tu kuona anakaa.
Sasa nanuka tu maziwa.
Anakaa ndovu. Yaani ama hujui anakaa aje, yaani uelewi. It's very bad. Hebu tuelewesheni you men kama ushaiacha mpoa wako. Talking of offenses, let's move on to the next story. Sasa hii sijui nitasemaje. Mother and son arrested for allegedly hacking into a bank account, stealing funds and requesting for a loan, all totaling to 4.5 million. You and your mother, what are you doing as a mother and son duo?
Huyo kijana alijichagulia mzazi. Ndio. Hao kwanza wanafaa wapewe kazi. Kwani ni hatari mama yangu mwenyewe nikimpea hii simu anaweza shindwa kuoperate.
Huyo mama ni Otero.
Ununulie mama yako, hata mama yako mnunulie simu complicated. Si atakusumbua hii inafanya. Huyo ana hack bank. Eh.
Masha umeniua.
Ah, madhe ananiangusha.
Ati yeye amechagua mama yake mzuri. Ako na the right one.
Wewe unajua kufanya nini, mimi najua kuhack. Kuja. Hata labda mama ndiye alifunza huyo kijana. Naona ona mama vile anakaa innocent. Anakaa mkorino.
Amevaa kofia.
Naona vile anakaa innocent kwanza. Anaweza mkora. Hata mama yangu sasa nimpeleke mbele ya laptop mwambie shika ndio hii. Anaweza sawa ifungue yote.
Guys, what can you You do with your mother? What can you do? Mama yako, mnaona watu hapa wana hack, wana go away with 4.5 million. They are hacking into a bank account and stealing funds and requesting for a loan. Like, can you imagine?
Hmm?
Umejiuliza kwani we mama yako ni nani? Umejiuliza.
Mom, what are you doing? Wamama wengine wanaiba bank, wewe uko hapo unatoa mahindi tu.
Anatoa mahindi wapi?
Ah, shida hiyo. Sasa wengine wako hivi kwa laptop wana hack na wana hadi kopa. Wanaiba na wanakopa.
Oh no. Guys, this is a challenge. Jiulize wewe na mama yako, what can you do? Hmm? Like mother, like son. Like, what can you do? Mothers out here. Hmm?
Stealing and then requesting for a loan.
Mother and son wanna come in together. Yani like deadly combination, deadly. These are the goals. Ama hizi si goals, hizi si mabao. Eh? Ama hizi ni gadi.
Sasa wangu, maisha simu yangu imefreeze. Namwambia azima screen uache.
Huyo ana hack into the system.
Na bado anawakopa. Hiyo part ndio funny. Naiba na anawakopa.
Guys, sijui wewe na your mother what you can do, tuambieni hapo kwa comments. But let me give you a snippet of how it happened. A mother and her son have been arraigned at the Milimani Law Courts in Nairobi over allegations of hacking into a bank account, stealing funds, and fraudulently securing loans amounting to 4.5 million. Yani they hacking into a bank account, stealing funds, they steal the funds and securing loans up to 4.5 million Kenyan shillings. Can you imagine? The court heard that the victim, Amos Kipruto Chemonges, who works at a refugee camp in Ethiopia, discovered suspicious activity on his account and credit card in January 2026. Investigation revealed that fraudster had conducted an authorized SIM swap on his Safaricom line, granting them access to his mobile banking services. Through the breach, the suspect, identified as Ruth Kenya, and her son, Brian Kithinji Bundi, allegedly transferred funds, obtained a top-up loan, and accessed additional credit facilities cumulatively amounting to 4.5 million Kenyan shillings. Authority traced the transaction to mobile numbers linked to the accused, leading to their arrest. Hivyo ndivyo ili happen.
Walifanya Walifanya tu makosa moja.
Ah, waseni. Kukuwa traced back.
Unaiba na unaweka kwa namba yako.
Wangeiba waeke kwa ya nani? Sasa si mimi ndo nitashikwa.
Si hivyo.
We weke kwa mtu amekufa.
Unaiba alafu unaweka kwa namba yako.
Wangeweka kwa ya mtu amekufa. Juu gava ikitrace watapata huyu mtu alikufa. Ukweli.
Tumetoboa siri. Ni jokes, ni content. Mi sijui hizo story.
Eh? So you guys, hebu mtatuambia mnaona aje? Is it a challenge to you?
Hata ungeenda waombe shosho yao. Si kuna wale mashosho wetu wao huenda na tunabaki na line zao.
Huyo shosho ndio atashikwa, eh.
Atashikwa aje na kwa sanduku.
Amekufa, eh. Mtu mwenye amekufa ukabaki na laini yake, unaenda unaiba then unazipeleka huko. Sasa hata wakitrace wanapata huyu mtu alikufanga, huwezi fanya kesi na mtu alikufa. Wa? Ni mbaya.
Alafu sasa shida huyo shosho ni vile hawawezi jua tu ni shosho yetu.
Eh. Wakimlink ni shosho yenyu na mutapeana pesa.
Kwani mimi ndapeana shosho yangu amekufa. Sasa mimi nafanya nini na yeye?
I don't know.
Aliiba akiwa kwa sanduku, msilete ujinga.
How do you think this story ingeend? Kama ni wewe, how smart could you be? Wewe ungeshaiba ufanyaje ndio usishikwe? Because they were traced back.
Kama wangechukua wanunue, wangeturusha kwa Bitcoin. Unajua Bitcoin haitrace.
Bitcoin. Wangekosa. Lakini lazima ingetraceiwa juu from hapa inaenda wapi?
Shida ni hii, ati nikawe niibe do kwa akaunti yako ya simu alafu nitume kwa namba yangu yenye uko nayo.
Lazima itraceiwe back. I know. So guys, I don't know how inge happen.
Mlikuwa wasawa, mlikuwa sawa.
But fraud lazima tu ukwe trace. You have to be smart enough. Lakini the biggest task inakuanga sasa hiyo kuhack. Already mumeingia ndo hizi pesa.
Hadi mmechukua hadi loan.
Already the biggest Mmechukua hadi loan. Muna other credit facilities.
Alafu unaweka kwa namba yako. Na unajua unakosea.
Hapo mlibant. Na unajua ulikosea. But guys, that was a smart move. Na wako hapa, they are arraigned in court na wanafanana. But guys, stealing is bad.
Unajua funny thing, hawawezi pelekwa jela.
Kwa nini?
Si bora tu urudishe do.
Bora warudishe do.
Alafu waone saa shida ishafika kotini.
Yeah, ishafika kotini.
Naweza fungwa hata miezi 3. Si bora pesa imerudi.
Eh.
But hacking, hebu tuambieni offense za hacking zinafanyangwa aje? But I don't know, I don't think mwenye mna, is it a challenge to you and your mother, ama wewe and whoever you can na mama yako?
Ni nini ya maajabu unaweza fanya na mama yako?
This is mother and son doing that. Anyway guys, let's move on to the next story.
Hata nilikuwa nimesahau ni mimi.
Sisahau. Sisahau your story.
Former Chief Justice David Maraga alikuja akasema he wants to be the president of Kenya. Akaambia Kenyans, mnichangie pesa ya campaign. Kenya ni ya kina nani? Kenyans raise 82,750 in 2 days to support David Maraga's 27 presidential campaign. Wakenya nyinyi wachoyo.
Kwa nini?
87,000 siku mbili. Hadi mwingine alikuwa anauliza kwa comment nani alituma 50.
Kwani ulikuwa unataka wachange by saa ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili ngapi? Si hawa ni wale a fraction of the people who are just supporting him.
2 days 82,000.
Si Wakenya wote wanamsupport. Au ni wale sasa amegather courage yao, amegather confidence yao, amewaambia kujeni mnisupport.
Hapana.
Hao ndio wanamsupport.
Acheni kunyima mzae do. Kaluma Boy alichangiwa pesa ngapi na siku moja?
It was hiyo situation ya Kaluma ilikuwa very serious and critical. And then Maraga si alikuwa Maraga amekuwa judge for how long?
Hiyo ni kama alitumiwa lion tatu za TikTok.
Maraga alikuwa amekuwa judge for how long? Hizo pesa hazikutosha.
Ana pesa ya campaign.
Hakusave. Maraga. Kwani how much do you need for the campaign?
Haizi kosa kitu ka 3 million, lakini unajua watu wako na do vitu ka za campaign. Hataangi kutumia pesa yao.
Hataki kurudi kwa mfuko. Alafu unajua sahi hayuko kazi. So, but aliinvest.
Hayuko kazi na huyu mtu unaweza kuta kona rentals kama 5.
Eh, huyo mse ameinvest. Mi sijui, but hawa wenye wanamchangia is just a fraction of wale watu wanamsupport. Na bado the pay bill is open, muendelee kumsupport. Tena niwaambie, no human is limited. Eliud Kipchoge ama nani alisema hivyo? No human is limited. Wacha yeye aende afanye what he has to do. If you are there and you are a supporter of Maraga, enda umsupport, pate hiyo funds aweze kuwa kampeni. Ama maoni yako ni gani?
Mimi hata naona tu tuweke Gen Z kama president. Kwani nini hatujaona hii Kenya?
Na si ujitokeze.
Sina certificate ama diploma.
Ya nini? Ya nini? Tokea hivyo, bora uze sera.
By the way, unajua miaka yangu naweza inaanziaga 35.
Eh, bora uuze sera huko kwa watu, wauzie, uambie niko hapa guys.
Mi labda nikuwe MP
MP ama MCA.
ama MCA.
Naweza kuwa. Eh, ama MCA. So guys, let's muendelee kusupport Maraga in just in case. In other news, kuna during the week kulikuwa na a trending story of Scholar and the boyfriend Dapperman, where Scholar pranked a call to her ex-boyfriend in front of her current boyfriend Dapperman as fans raised red flags. And this issue will come online and a lot of people are raised concern, including Oga Obinna, who came out to say, we mwenye kisima hapangi line. Akasema, there's no ex of mine I will want back and not manage on God. Sasa swali yangu iko hapa kwa Oga Obinna. Akona confident ina uliona hiyo video? Akisema hakuna ex wake anaweza taka and he cannot get back.
Oh, yeah.
Why? Why is that? We kuna ex wako unaweza taka na usiweze kumrudia?
Nimtake.
Despite kama sasa Obinna anasema despite alikosea ex wake aje, anajua akienda hapo vitu anafaa afanye na ataget huyo ex back. Does it work like that? Eh?
Sasa niachane na mtu alafu
Si, hata usiachane, tuseme tu hivi usikie, tuseme hata una mtu usikie unataka kurudia ex wako fulani. Ati hakuna kitu, you will go and get that ex. Like anasema it's so easier to get back to the ex. So I don't know why anasema he doesn't know why huyu Dapperman aliallow, ana allow the atagongewa.
atagongewa. Sasa huyo boy alipigia ataanza kumtext. Ulinipigia ulikuwa na anza ilikuwa oh jokes wakutane.
So it is Even you, it's so easy to get your ex back.
Unaona?
Ukichukua hivi simu mpigie muongee, as long as mmeongea, it's so easy to get the ex back. Ama ina depend.
Ina depend.
Ina depend na nini?
Mliachana aje?
Mliachana aje? Juu Obinna anasema hakuna hata kama alikufanya baby mama na akakuacha. And nikakaa hivi nikafikiria, kwani Obinna, how does he see himself? Like me, if I was an ex to Obinna na amenizalisha watoto sijui kama venye baby mama wake, and then I wouldn't want to be with him any other time in the future. Kwani how the ex, how weak are they? How?
Ndio
Mimi hata huwezi nipata penye uliniacha, hata kama nitakuwa single siwezi taka kuangalia. Like how?
How easy is it to get back to the ex wa ni ex wa Obinna? You should do better. Make it hard for that guy. Huwezi kaa chini tu useme ati hakuna ex wangu, na saa hiyo ashakuja amekuzalisha, akakuacha huko, wewe ukakuwa baby mama, ukakuwa mama, mother of one.
Anajua anaweza kupata akitaka.
That was not your idea of ending up like that. And then aenda afike na hapo years later, and then he wants to come back to you at, "Oh, can we fix things?" And then he knows if I come back, I'll get you. How?
Mambo ya watu wawili wamejifunika duvet.
No, nasema, is it easy to get back to your ex? That's the point.
Ndo nasema inategemea mlifanyana nini mkiachana.
Wewe.
Kuna ile ya enyewe mtu wangu hii wacha tu tukue tu mabeshte.
Hiyo ni easy to get back.
Ile hadi mnaongea nini.
Mi siwezi kuwa best yako.
But ile ya kwenda unasuki sufuria huko.
Ama ulicheat. Ya kucheat uzi.
Mi siwezi kusikiza mimi.
Yeah, unaona. So, and huyu Dapperman umesema atagongewa. So wewe huwezi allow Vayo anaongea na ex wake.
Wanaongea wanaambiana.
Si wanaprankiana. Si it was a prank.
Wanaprankiana nini?
It was a prank.
Nipate.
Guys, do you talk to your ex? Have you kept in touch with your ex? Let us know in the comment section. It is very bad. Ni mbaya sana.
Ati mnaongea nini? Mnaongea nini?
Eh.
What are you ongea hivi?
Eh. Muonge huko nje kando.
Muongee huko nje. Hata hiyo story ya kuprank call siwezi
Let's move on. Yeah. Watu kama umeachana na ex, achana na ex. Mi hata sielewangi ni nini mnaongea. Mi hata ex,
Mimi hata ule tuliachana na uzuri, siongeangi nao.
Hata mimi ex usifai kunipigia simu, acha kunipigia. Wachana na mimi. Mi hata kwanza natakanga tukiachana na mtu, mi natakanga aende anisahau, aende huko, ake huko na kuwe na amani kwa roho yake, design hata hakumbuki Bobo. Juu mimi kwanza spendingi back and forth. Umeniacha leo, then kesho unanipigia simu. I don't like that back and forth. Sipendi kuchezewa hivyo mimi. Kama unaniacha niache na uende kabisa.
Piga hiyo kona.
Si unafika hapo unarudi tena, mimi niko huko, I'm busy enjoying my life without you, then umepop from nowhere.
Piga hiyo kona na ukwende kabisa.
Enda, and then mi nataka hata ukuwe na amani ndio usiwahi nikumbuka, unisahau, uende na huko. So you guys that entertain, ende na huko.
Uende.
Sasa mbona mtu anakuchezea? Mi sipendi kwanza mtu ananichezea. So wewe kama uko na ex na mnaongea, sijui una feel aje na uko in a new relationship na unajua mwenye kisema hapangi laini. Although Nadia ametoa wimbo akasema ex harudiwi.
Hiyo ni wimbo.
Ushaijipea chance na ex mkajaribu ku work things out? So ex anafaa arudiwe, do you think?
Unarudia unakuta hata ili tu tungeachana na hiyo ya kwanza tu uende ukiendanga.
But kuna ex wazuri ama kuna ex wana deserve kurudiwa, do you think? Kunao?
So nasema kama ile amkutukanana amku ni ile mliona kwanza, hebu relax kwanza. Tulia.
So ex, so ina depend.
I depend.
But ex, mi nadhani hapo niko na Nadia, ex harudiwi. Mi wewe mbona nikupe chance unifumble? Although you are just human. You're just human. Hata mi naweza kufumble in that regard. Let's move.
Musician Gody Tennor tells female fans he is polygamous, says he can't date one girl only and will not pretend. To all my female fans, I appreciate all the love, but I gotta be real, y'all. I'm polygamous. I don't do one person only, and I won't pretend. If you are here for the vibes, you are good. If you want exclusive, I respect that, but that's not me. No lies, just honesty. Huyu kijana ako sawa, ako honest.
Mi hata mi napenda watu honest. Najua amejikubali. Amejikubali as early as now. Amejua yeye hataendelea kuteseka. Anajifanya ati oh yeye.
Siwezi date mtu mmoja. Ati nimekwama tu.
Unajua hata nani? Huyu international musician Ne-Yo anakuanga in a threesome relationship. Ako na mademu watatu na wote ni mapeng. Alafu akaulizwa kwa interview akasema aliona kuna haja anakuja ati anadanganya, anashinda amedanganya kwa sababu alikuwa kwa relationship na I think marriage ya commitment ya mtu mmoja na ikakuja ikakosea huyu partner wake kwa sababu he cannot be in such a setup. Yeye hajaumbiwa that kind of you are the only one I can love, una get monogamy. So venye alimalizana na hiyo divorce na nini na nini, akaji accept na akakuwa in an open relationship. Akasema yao si open relationship, akasema he's in a relationship. Hiyo ni relationship moja, hiyo si open relationship. That is his relationship with the three women. Na wanakuangi jealous. They are very good because from the word go ameenda akawaambia, "Oh, niko na huyu, so are you willing to be part of this relationship?"
Niko na huyu. Haukufosiwa.
Haukufosiwa. So unaingia hapo mentally ukijua kuna mtu and you are not allowed to be jealous of the other one, of which is a good thing.
Ama inakuaga tu pia unawakalisha, wanajua, unawaambia ni aje. Wewe kama una feel tu uwezi.
Enda.
Enda.
Enda. Yeah, na sasa na that's how ujua alikuwa anaulizwa how do they manage to be in a harmonious relationship? Hakuna wenye wanasikia baya zaidi ya wengine.
Wasichana kwanza, madem.
Na wasichana na, do you know anahanging out na wao. Juu alikuwa anaulizwa in events of Valentines unafanya aje, like you have to show up here here. Anasema no, we agree hiyo siku tuna hang out wapi, and then wote hiyo siku wana hang out na daddy. Mimi nakwambia ni wana enjoy good things and those madem mapeng, yani dem anaweza secure tu chali yake na akae naye, but anataka nio. The heart wants what it wants. So hata Gody
But in real sense we are all human beings. Wanakuwaga jealous ni vile tu uliambiwa, wewe ukisikia ukifungua hii.
The situation, yes. Yes, hata in deep down nio ako na favorite hapo. Kuna ule tu roho yake ni ya huyu dem.
Na pia akukosi hapo kati yao mmoja kuna mtu anagongwa nje.
Kuna mtu anagongwa.
Haikosi.
Na si alisema hawezi kubali ujinga kama hiyo. Juu yeye aliulizwaje hivyo vile umeleta hawa na ukawaambia hivi ndivyo huko. Are they allowed to be with? Akasema hawezi hata asikia hivi mtu mmoja ati ako na boyfriend huko nje.
Atasikia aje kwani mtu kuja kujisema?
Sasa si anasema haezi, if you are there you are committed to him because this is one relationship. This is not an open relationship.
Ni three in one.
And three in one. Pass. Good example. So kuna mtu mmoja anagongwa juu atoshelezwi ama
Haikosi. Haikosi ati unakaa hivi unajua ni tuko watatu. Haikosi.
Unaenda unajitafutia huko hivyo mrija unagongwa vibaya sana. Eh?
Wewe unaweza kuwa kwa relationship ka hiyo?
Siwezi kuwa hata ili nijipende ninunue vibrators.
Unajua kitambo like 2 years ago nishaifikirianga kitu kaa hiyo. Kuwa na mademu wawili kitambo sana.
Kwa nini ulikuwa umefikiria hivyo?
Si hivyo tu sasa unashindwa.
For fun.
Yeah. Na niwaite niwaambie ni aje, ni mwenye anasikia hataki atoke.
Kai Masha.
Si ati nishaifikiria.
Ujibambe tu usikie vile itakuwa.
Si ati nilikuwa nifanye.
Uone tu vile itakuwa.
Sasa mi pia siwezi fanya juu naona itakuwa a lot of work.
Itakuwa a lot of work.
Ni kama uko na watoto wawili. Alafu wao ni watu wazima.
Watakusumbua.
Huyu anataka kufanyiwa hivi, huyu anataka hii, alafu lazima wote wakae fiti. We.
As long as uko na pesa, it's so easy. Juu tu atakupigia, oh han, I need this, unatuma. Oh han, I need this, unatuma. But deep down hauwezi penda watu watatu simultaneously ati unawapenda equally, au si watoto wako. Kunaye mmoja hata niona najua kunaye mmoja. So hata Gody ni vizuri amejiaccept as early as possible. So ule msichana anaenda ni Gody. Ule msichana anaenda kujiinvolve na
Ama mwenye wana date anajua si yeye peke yake.
Anajua si yeye peke yake. And I don't know, dunia imetengenezwa watu wengi sana. Why you will want to be in such a setup? Na kuna mtu mahali anataka kupenda tu mtu mmoja peke yake. You just ask God to locate you with such kind of a man. But pia kuna wasichana wako like, mi bora tu ni Gody, mi I don't care ama tutakuwa watano ama wakumi. Juu amemcrush, ama amesema mimi anything.
Hiyo ndio shida.
Unaona?
Anything for this musician.
Anything for this musician. So it's a good move juu ako honest kuliko adanganye mtu, oh, mimi nitakupenda wewe peke yako, and then hizi ndizo tabia zinatokea baadaye. I love the honesty in him. At any time peanga mtu honesty yako. Hiyo honesty ni kitu mzuri sana. Hata sijui mbona men wanadanganyanga. Honesty is the best policy.
Ukikutana na ukikatia mtu akienda kuingia box mwambia ni aje.
Mwambie.
Mi si ati nitadate nje, but ujue mi ninagongananga nje.
Yes, yes, mwambie. Mwambie.
Utaweza.
Yeah, mwambie.
But mi sitakuwa nakuonesha madharau. But we juanga.
Ndio yeye akubali.
Usikuwa unaniuliza nimetoka wapi nikudanganya. Wewe jua nitakuwa nimetoka kugongana nje.
Yeah, kama ni mtu anakupenda hadi anaweza kuvumilia hivyo. Imagine ataka kwa sababu amekupenda tu out of nothing. Unajua mapenzi vile inakwanga ya kiajabu ajabu. Unapatanga tu unapenda mtu mpaka unasikia tu unafanya vitu zingine uelewi how.
But mi naonanga boy kukulana nje na kuja akwambie haikuangi more sensitive than dem.
Mimi nikuja nikwambie.
Ati dem mnaniambia, what do you mean? Wewe hata imagine wewe ni boy. Wewe imagine ati you dem.
Ati nakuja nakwambia Masha babe. Ati
Unajua boy sisi ni givers, nyinyi ni receivers. Umeenda huko umechotwa na deno huko, unakuja kunakuja na chota deno.
Sinaoga.
Unaoga nini?
Guys, hebu tuambieni maoni yenyu. Mimi napenda vile Gody amekuwa honest na vile ameamua hivyo. So kama unataka hiyo setup, we utaenda to date Gody. Kama you'll be there for the good times and the money, you'll just understand your terms. There's everything for everyone. Willing buyer, willing seller.
Willing
For me, siwezi kuwa kwa setup kama hiyo. I want a man that will love only me. Anaamka ananifikiria tu BOBO ACTRESS. Oh my God. Anani obsess. Yani ananiona kama goddess.
Ni kama anani worship, Not for, in a bad way, in a good way. Ukiona tu mwanaume anakupenda, yani anakupenda. Kwani upendi vayo hivyo? Mi vile nataka tu mtu anani, ni kama anataka every inch of my hair, anainukia, anasikia ni kama
Umekula.
Guys, let's move on to the next story. Oh, there is this particular lady. Mi leo niko na two stories za exes hapa. Where there's this issue where a lady comes out to the public to ask for people's opinion. And I have brought it to you and Macharia to ask for your opinion, where this lady came out to say, "I have suffered with my boyfriend for 5 years when he had nothing. Now, 4 days ago, he bought me a Tecno phone and bought his younger sister an iPhone 12 Pro Max. I told him I'm the one who is supposed to use the iPhone, not his sister. He has now told me to return his phone, the Tecno."
Oh my God. Unanunuliwa Tecno na unapiga hapa kelele.
Sister yako ana mbona umebuyia okay, sasa hapo ndio topic iko.
Si zote ni simu.
Mbona wewe sister yako kambuyia iPhone 12 Pro Max?
Ude maana issue na kubaiwa simu. Unaona sister yake pia angebaiwa Tecno.
Eh, ingekuwa sawa.
Sasa kwani iPhone 12 Pro Max ni nini?
Eh, wewe unajua kupewa Tecno na mwingine anapewa iPhone 12 Pro Max ni nini?
Oh, ni sister yangu.
Oh, I have suffered with you for 5 years. I have suffered, I've scratched. Hiyo time huko unaweza kununua simu.
We mbona hukujibuyia hiyo Tecno?
See, because I was suffering with you.
Na shukuru.
And then Hata mimi niko na hiyo Tecno, but hii time umepata do. Unaenda unapea sister yako iPhone 12 Pro Max, guys.
Sister, shukuru. Madem, learn to be appreciate. Huyo Tecno unajua kwani hiyo Tecno ni 3,000?
Mi siwezi appreciate in that situation. Siwezi mbona unapea sister iPhone 12 Pro Max?
Wacha na sister yangu. Si yeye anafaa kutumia hiyo.
But I'm the one who suffered with you. Na mimi ndo nakupea mau tamu na sister yako anakupea?
Cha kuteta. Shukuru umenunuliwa Tecno. Kwani Tecno si simu?
So huyu boy ni legend.
Shida hata si shida hata Ni sawa, ni sawa.
What about I have suffered with you? Huyu msichana anaumwa na hapo. I have suffered with you for
Yeye anateta juu ya simu na hajachitiwa.
But I have suffered with you.
Ni sawa, sijakucheat. Shida hata si kitu amebaiwa.
Ni nini inafanya upe sister yako iPhone 12 Pro Max?
Unasikia? Si unasikia shida hata si kitu amebaiwa. Shida ni hizo jina mbili. Sangembaia hata Redmi
Shida ni Tecno.
Ama Samsung. Najua at least Samsung ina hata mbaie S21 Ultra. Wewe unamletea Tecno.
Alafu ku complain akaambia, "Bring back my phone."
Hata simu yangu eh.
Hata hii Tecno baki nayo yote.
Kata Kubaia Tecno unapiga kelele. Mwanaume ako na madharau. Baia Tecno unafungua mdomo. Unajua kuna mtu ako na katululu. Ita Tecno.
One word for the man.
Eh, one word for the man. Hivyo hivyo. Ashukuru umemnunulia Tecno, anapiga hapa na haku hata na hiyo Tecno.
Masha, kuwa serious.
Shida hata bro, shida sio kitu umenunua, shida ni jina.
So, you will do Ni Tecno.
Ungecheza tu na Samsung.
Hapana.
Shida
Wewe, so you will do the same if you're in the shoes of that man. Unabuyia sister yako iPhone 12 Pro Max, vayo unampatia Tecno.
Alikuwa na hiyo Tecno. Ulikuwepo.
Hakuwa na hiyo Tecno.
Eh. So in short akona labda hata unajua labda hajasema ni Tecno gani.
Shida hata kama ni Tecno 50, come on. Mbona mimi unanipea mimi naona kabisa hivi sister yako anaenda ku unbox iPhone, wewe unacheza Kwani unaweza kuambia iPhone?
Kwani iPhone iko Kwani Tecno nimekuletea na Uhuru Bag? Si aki unbox una unbox.
Hakuna. Mbona umenieka hivyo?
Ni kama nibaie mtu Range nikubaie vitu.
I know.
Si zote ni gari.
Ah, mbona unajua sasa inakuja value. Kwani value imekuja, mbona umeniona mimi wa hiyo dhamana? Basi hata utoshanishe basi. Kama uwezi tubaia sisi wote iPhone, basi baia huyu hii time afu niambie wewe sasa kubaia Tecno, ngoja nitatafuta pesa yako nikubaie.
Unakulanga eh, umenivumilia. Umeshiba eh, uko na nguo eh, shika Tecno. Mbona watu udharau tech? Hadi anaitype, ananiletea Tecno.
Hata Ati Tecno 14, ati I told him I'm the one who is supposed to use the iPhone, not his sister. He has now told me to return his phone.
Kwanza anaita mi a Tecno phone. Alafu sasa ingine inaitwa iPhone 12.
iPhone 12 Pro Max.
Hiyo haijaitwa phone. Inaitwa Tecno phone. Ah, kama ni phone si poa.
Si poa. And then ana issue huyu msichana ni hapo penye I have suffered with this guy. I have suffered with this guy.
Tumesafa. Hata Tecno.
Man, ingefika mahali ya kunionyesha how much I mean to you. I mean to you in a Tecno way. Like if
Unajua udem anaweza fanya kampuni ya Tecno ijidharau.
Hapana, Tecno iko sawa, but mbona hivyo? Si poa bro, si poa. Girl child, girl child.
Kwani Tecno si simu?
The girl has suffered with you. Na ndio maana mnaambiango scratch at your own risk. Start from scratch at your own risk. These boys, anana pia sister yake. Sister yake abaiwe iPhone 14 na iPhone 12 na boyfriend yake. Wewe mimi unibaie. Jua ni boyfriend yangu.
Labda alikuja aliuliza unataka simu gani? Akasema mimi niletee tu simu poa. Sister yake akauliza unataka simu gani? Bro, bro mimi nataka 12 Pro Max.
Hakuna kukwenda hivyo. Vile huyu msichana hadi analia.
Sasa wewe ukiulizwa unataka simu gani unasema niletee tu simu poa. Ndakuletea hadi Itel.
Hakuna simu poa. Tena kwani wewe huwezi tumia akili ujue udem vile amekuwa kwangu, leta nimpelekee. Na sister yake abaiwe na chali yake.
Labda sister yake alisema bro niletee iPhone 12.
Hakuna, we cannot justify that. After suffering and scratching with the you, we hapana, alafu Tecno, ai, alafu mwingine 12 Pro Max. We queen is too serious. So guys, sijui mnaonaje kwa maoni hapo. Pe story nyingine as tunafunga show yetu. Na mtuambie hiyo story mnafikiriaje.
In sad news, veteran Tanzanian politician Selemani Mungora, popularly known as for his viral "We ulisikia wapi," has passed away.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Tena ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Oye. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
We ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Na venye hiyo nini ili trend, oh, mbona amepass away? I think ni old age ama
Na huyu alikuwa anakaa mzee kweli? Ah, bado.
Ni nini?
You know, you don't know, maybe alikuwa msick.
Maybe alikuwa msick. Guys, we've lost someone who really made the internet a sensation with his phrase "Ulisikia wapi?" Ilitrend sana hiyo phrase mtekewa hapo. May his soul rest in peace, because sina mengi ya kusema. Ama
Ni life. Msemanga tu ni life.
Yeah, ni life. Yeah, may he rest in peace and tutaonana tena. Tutaonana tena. Poleni guys, I have hiccups. So yeah, tutaonana tena.
Ah.
Yeah. And on that sad note, we have come to the end of our show.
Hizo story.
Any parting shot?
Any parting shot? Ability may take you to the pot to the shindwe. Ability may take you to the top, but it takes character to keep you there.
Oh, If you don't have character, eh?
Think about it.
If you don't have character, it is a problem to you. You won't keep your ability up there. Anyway, guys, mimi nazaambiaje, I'll tell a message to my women, to my girl child. Eh? Ambition is an attractive trait in a woman. But I say to you, dare that ambition. Dare having that ambition. Go after your ambition. Let you be an attractive woman, because let's see how it goes after you've dared it. I've been your host for today, Milka Wambui, and until next time, it's a wrap. And my co-host,
Masha mwenyewe, Masha Wavayo.
Masha Wavayo.
Clock it.
Clock it. And remember to subscribe, guys, if you have not subscribed yet. And if you're a returning subscriber, boom, boom, boom. Ping, ping, ping. Saturday, 3 p.m.